Sindano mipulizo, mi mfanya kazi bora we likizo, eti mimi ni mfano wa shati we kishikizo, ushagundua na kupenda mama ziwe tatizo.
Naam, ni sehemu ya 34 ya Usiku Mzuri. Murua kabisa tunaona kilichojiri katika sehemu ya 33. Tausi Nguvu Kazi alikuwa hospitali. Hiyo ni baada ya kupoteza fahamu kule bichi, na tukaona hospitali pale akajikuta amepoteza fahamu kwa mara nyingine. Na muda huu tena baada ya kushughulikiwa na madaktari, babake alikuwa nje, akaja akarecover kama baada ya masaa 4 hivi akapata fahamu vizuri, akaketi. Lakini babake akamwangalia kwa mbali, akaona asiende kumgasi chochote mwanae, na akaona hahitaji tena kumuuliza kwa habari ya Eriki, ila hilo jina tu lilibaki kwake kwa ajili ya kulifuatilia lina nini ndani yake. Lakini baadaye binti alipokaa vizuri akamuuliza daktari, baba yangu yuko wapi? Baba akaitwa, akaongea naye kidogo. Mwisho wa siku baba akaondoka. Bila shaka kuna vitu ambavyo binti alivihitaji. Alitaka juisi sijui. Kwa hiyo baba akaonekana ametoka kwenda kununua. Binti yule akamwambia daktari, hebu fanya lolote ili kuitoa mimba hii. Naomba fanya lolote ili niitoe mimba hii. Nitakupa kiwango chochote cha fedha. Daktari akashtuka, nataka kutoa mimba. Mimba kutoa ni hatari sana. Na kwa nini utoe mimba wewe binti mdogo? Akamwambia, hii mimba kwangu ni hatari zaidi kuliko hiyo hatari ya kutoa mimba unaoniambia. Hatari? Hatari kivipi? Akamwambia ni riski sana. Dokta akamwambia sawa, nimekuelewa, ila kwa hali uliyokuja nayo wewe mara ya kwanza umeletwa ukiwa umezirai, na hii mara ya pili hatuwezi kukufanyia jambo lolote, na inawezekana hata huo uamuzi unaozungumza ukawa si sahihi, ni labda tu kwa sababu umeshindwa kutulia vizuri. Naomba ukakae kwanza kabla ya wiki moja, tuje tukuangalie mazingira yako, kama uko vizuri na bado unaushikilia huo mtazamo huo huo, tutaamini ndicho unachokisema ni cha kweli. Inawezekana ukabadilisha mtazamo, kwa sababu mtu anapokuwa kwenye msongo wa mawazo, hata kitu kibaya anaweza akakiona kizuri. Na katika hali kama hii hutaki kufanya uamuzi wote ambao unafanyika mara moja tu na huwezi kujirudia, kwa sababu tukio la kutoa mimba tunalifanya mara moja na unatoa mtoto, alafu ukija ukikaa sawa unaona kumbe ulikuwa unahitaji zaidi, majuto yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo nenda kapate muda wa kufikiria zaidi juu ya hilo tukio. Basi Tausi akasema sawa, lakini kama nitarudi tena mtaweza kunisaidia? Dokta akamwambia kama tutakuona sawa, tutajaribu kujadili tuone tunakusaidiaje. Basi binti akasema basi naombeni ruhusa, mimi niko tayari, nataka niondoke tu, najisikia vizuri sasa. By the way, dokta akampima pima kwa mara ya mwisho. Baadaye babake alikuwa ashafika pale, wakamruhusu kuondoka. Basi baba akamchukua mwanae ili kuondoka kwenye lile eneo la hospitali. Walikuwa wanaondoka taratibu taratibu, na mwisho wa siku wakaja wakapanda gari ambayo iliwapeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Lakini hawakuwa na gari, hawakupanda gari binafsi, kwa maana baba inaonekana hakuja na gari yake kwa wakati huo. Alichukua tu daladala, akawa ameshuka kwenye kituo kimoja ambacho inaonekana ndo aliipaki gari yake, ilikuwa na matengenezo. Akamwambia binti yake, hebu nisubiri hapo, Niende nikaangalie gari yangu gereji, maana ilikuwa na marekebisho kidogo. Binti akamwambia hapana, naomba tuende wote. Baba akamwambia kweli, lakini nisikuache, maana hali yako wewe siamini. Basi wakaamua kutoka wote kuelekea eneo la tukio, ambapo kwenye gari yake wakaikuta gari kweli, gari iko vizuri kabisa, na hatimaye kwamba fundi aliyemkuta akawa anaikagua kagua, akamwambia bwana, gari yako iko vizuri, tumerekebisha. Baba akauliza sasa fundi mkuu yuko wapi? Bwana ametoka kidogo, unaweza ukamsubiri mwenyewe. Fundi mkuu aliyekuwa anamtengenezea. Basi wakakaa pale. Alipokuja baba akakutana naye. Fundi, yeye habari bwana, umerudi? Kama baba akasema nimerudi. Wakati baba anamkabidhi hela akamwambia bwana, nilienda hospitali mara moja, sasa yani nilikuwa na majanga huko, binti yangu alipata shida kidogo. Kwa hiyo nilienda kumwangalia. Yupo ndani humo kaketi kwenye gari. Basi Eliki akamwangalia yule binti, akahisi kama kumfananisha hivi. Na Tausi alipofungua jicho hivi, akafungua kwenye mlango wa gari akatoka. Naye ni wazi kwamba alihisi kama kuna mtu ambaye anamfananisha. Basi alipompatia ile hela, baba akawa anataka aingie kwenye gari, lakini jamaa alistaajabu sana. Akamwambia wewe. Tausi alishtuka, Eliki, Eliki, Eliki. Baba alishangaa, Eliki vipi tena? Akamwangalia mwanaye haraka, lakini akamkuta mwanaye anamkazia macho yule fundi gereji. Fundi gereji akasema ndio, mimi ndio Eliki za kitambo, upo? Yeah. Binti aliumia sana, aliushikilia moyo wake. Moyo wake unaonekana ulikuwa unapasua. Baba akaenda akamshika mwanaye haraka haraka, kwa sababu alikuwa anaonekana kama anazidiwa hivi, kiasi kwamba hata kilimfanya achachawe kidogo na kujikuta anamshika ziwa, maana alisahau kwamba yule tena ni mtoto wa kike. Akajishtukia, oh, pole mwanangu, what tena Eliki, Eliki, yani Eliki ndio umenifanyia hiki nini tena? Kwani mimi nimekufanyia nini? Baba akamwambia, wewe kwani wewe ndio Eliki? Ndio mimi baba, mimi ndio Eliki, kwani kuna nini? Umemfanya nini sasa mwanangu Eliki? Mbona mwanangu wakati wote analalamika Eliki, Eliki, yani sababu ya matatizo yote ni wewe, kwa sababu ameenda hospitali anakulalamikia ni mzee, mbona huyu binti mimi sijaonana naye muda mrefu sana imepita, na tatizo gani naye? Binti akashindwa kuongea chochote pale, akachoka kwelikweli, lakini akajikaza moyo akataka kumvamia. Mafundi wenzio wakamzuia. Eliki akahisi kuna tatizo, kuna nini? Lakini akakumbuka akaona sawa, inawezekana kwa sababu alimbaka siku ile nini, na akaona hapa amani inaweza isiwepo, kwa sababu kama akastate hivyo mbele ya baba yake anaweza akachukuliwa hatua. Akafikiria ana escort vipi sasa. Katika ile hali ya baba kuendelea kupambana na mwanaye, jamaa akateleza kimya kimya akapotea pale. Lakini baadaye kidogo mtoto alilia sana, akamwambia baba, huyu ndio mwenye mimba, huyu ndio mwenye mimba. Mwenye mimba? Wewe si ulisema mimba haina mtu? Akamwambia baba, huyu ndio mwenye mimba, ameniharibia maisha yangu baba, huyu alinibaka mimi. Alikubaka? Watu wote wakashtuka pale, lakini walipoangaza macho huku na kule, Eliki alikuwa hapatikani tena. Tayari kashateleza. Basi nini kitaendelea? Fuatilia sehemu ya 35 ya Usiku Mzuri.